Katika marais ambao si wa kuwachukulia poa hata kidogo kwa hivi sasa kwa huko pande za ECOWAS ni Ibrahim Traore. Traore ni kiongozi ambaye ameingia katika nafasi yake hasa kwa kishindo kikubwa na kuwashangaza wadau pamoja na watu mbalimbali kutoka barani Afrika. Mpaka hivi leo tunazungumza, stori zake bado zinazungumzwa zaidi na zinajadiliwa tu kwenye mijadala ya mitandao na majukwaa mbalimbali mitandaoni. Ibrahim Traore kwa kazi kubwa ambazo anazifanya na kuimarisha majeshi yake pamoja na nguvu ambayo anaiwekeza katika kuboresha silaha pamoja na kununua silaha za kujilinda na za usalama katika nchi yake, basi hizi pia zinamwongezea credit katika zile kazi na yale mambo ambayo amekuwa akiyaazimia kila siku katika kuijenga Burkina Faso yenye msimamo na yenye ukubwa kwa vile ambavyo yeye anataka na anaitazama kwa miaka 10 mpaka 20 ijayo. Sasa kabla sijaendelea kukupa habari hizi ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusiana na Mwamba Traore, hakikisha unajiunga nasi hapa ili usipitwe na habari pamoja na taarifa muhimu kama hizi. Cha kufanya wewe ni kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, kwa asilimia zote utakuwa mwanafamilia wetu wa Storyline TV na hautapitwa na story pamoja na simulizi zinazoendelea hapa, lakini pia habari zinazotrend na zote zinazovuma kila siku. Sasa Mwamba Traore, katika mojawapo ya vitu ambavyo watu wanamsifu ni uimara katika jeshi. Licha ya kuwa Traore anasumbuliwa na wavamizi mara kwa mara kutoka nchi jirani pamoja na pasipoeleweka, ikisadikika kwamba nchi ya Burkina Faso imekuwa ikikabiliwa sana na magaidi na uvamizi wao, pia ipo katika njia za kujilinda. Sasa Traore amekuwa akitumia nafasi hii kuweza kuongeza vifaa ulinzi na vya kijeshi ili kuhakikisha kwamba hakai kimchezo mchezo, anakaa sawia kabisa kuhakikisha kukabiliana na kitu chochote ambacho kitakachokuja mbele ya macho yake kuweza kukidhibiti, kuhakikisha kwamba hakuna atakayeweza kuidondosha na kuiangusha Burkina Faso hata siku moja, ingali yeye akiwepo katika position ya uongozi kama President Captain Ibrahim Traore. Anapambania zaidi mafanikio ya nchi yake na sio kuangalia zaidi hapa wala pale. Anaangalia zaidi mafanikio ya mbele na kuhakikisha kwamba hakuna kikosi chochote kitakachoweza kuivamia na kuidondosha serikali yake ya Burkina Faso.